Pata uhakika kwamba Dr. Wilbrod Peter Slaa yupo hapa, lakini pia sio tu yuko peke yake bali yuko na Mwabukusi pamoja na Mdude Nyagali. Sasa baada ya kupata taarifa hizo na kuhakikishiwa, baadaye Dr. Wilbrod Peter Slaa aliletwa na kutaka kwa sababu tangu jana alipofika, alifika jana majira ya asubuhi, kwa maana ya kwamba alitolewa Dar es Salaam usiku na alifika hapa asubuhi yake ya jana. Sasa alisema hatofanya chochote mpaka pale wakili wake nitakapofika. Kwa hiyo nilipofika, walinikutanisha naye na nimeongea naye, na baada ya hapo nikamuona Mwabukusi pamoja pia na Mdude Nyagali. Kimsingi kwa ilivyokuwa inaonekana leo wangeweza kufikishwa mahakamani kwa hali ilivyokuwa inajionyesha. Hata hivyo mpaka sasa bado hawajaletwa kwa sababu wakati nikiwa na Dr. Wilbrod Peter Slaa kulitokea zoezi ambalo lilitaka kufanyika ambalo sasa lilileta ubishani kidogo wa kisheria. Zoezi lenyewe walikuwa wanataka kuchukua sauti, yani sample ya sauti ya Dr. Wilbrod Peter Slaa, vile vile kwa Mwabukusi na Mdude. Sasa mimi nikakataa, nilikataa kwa sababu mtazieleza hapa. Moja, wakati wanawashutumu manake kama ni sauti au clip, ina maana walikuwa nayo na walijihakikishia kwamba hii ni sauti ya mtu fulani. Sasa leo unapotaka umeshamshutumu mtu na umemweka ndani kwa muda wote huo, unapotaka kuchukua tena sauti yake kama sample ili ukafananishe, manake ni kwamba unataka kupata ushahidi kutoka kwake kwenda kuthibitisha kile ambacho wewe ulikishutumu mwanzoni kwamba hiyo ni sauti yake. Tuko pamoja ndugu zangu? Kwa hiyo ile mimi nimekataa kwa sababu ina shida. Ina shida hasa ukizingatia kwanza kosa lenyewe ambalo watu hawa wanashtakiwa nalo ni kosa kubwa, ni capital offense ambayo ina capital punishment. Ni kosa ambalo ukikutwa na hatia adhabu yake ni kifo. Sasa katika mazingira kama haya si rahisi sana kila kitu kukichukulia kawaida, kwa sababu kama mnavyofahamu pia teknolojia imekuwa. Wanaweza akachukua sample halafu hatujui kule itachakatwa vipi na labda nini kinaweza kuongezwa au nini kinaweza kupunguzwa. Katika mazingira kama hayo ilikuwa ngumu mimi kukubali au Dr. Wilbrod Peter Slaa kukubali kuweza kuruhusu sauti yake ichukuliwe. Kwa hiyo imetuchukua muda sana kujadili, kuangalia vifungu vya sheria na kadhalika ambavyo vinawaruhusu polisi kuchukua sample. Na mwisho wa siku sisi tukasema kama wanataka sauti basi waende mahakamani, mahakama itoe amri ndio sauti yake iweze kuchukuliwa ili kuwepo na usawa, kuwepo na haki kwenye swala kama hili. Kwa hiyo hicho kitu kimetuchukua muda sana na pengine inawezekana ndio ikawa sababu ambayo imepelekea kujikuta mpaka sasa labda hawajafikishwa, kama kweli kulikuwa na hiyo nia ya kuwaleta leo. Jibu rahisi ni mchakato wa kiupelelezi ambao kama nimesema imetokea ubishani ambao umetuchukua muda mpaka kufikia makubaliano. Kwa sababu mwisho wa siku imefika kipindi dokta akakataa kabisa kwamba mimi siwezi kuchukuliwa sample ya sauti. Kama ambavyo nimekuwa nikiongea tangia zamani kwamba polisi wanatakiwa kukaa na mtu ndani ya masaa 24, na baada ya hapo ni either wamwachie kama wanaona hawana nia ya kuendelea naye ama wamfikishe mahakamani. Kwa hiyo sasa muda unavyozidi kwenda, kama watashindwa kumfikisha, tutabidi tuchukue utaratibu wa kufungua maombi ya kuwalazimisha kumleta mahakamani kwa maana ya habeas corpus.